Kwamba ni sokoni, bali ni wajumbe wa bunge maalum la katiba ambao wanapinga kuwasilishwa kwa rasimu hiyo, ambapo licha ya mwenyekiti wa bunge hilo Mheshimiwa Samuel Sitta kumtaka Jaji Warioba kuendelea haikuwezekana.
Kiti kwa maana ya Hansard, naomba uendelee tu au
Baada ya hali hiyo, Mheshimiwa Sitta akachukua hatua.
Katika mazingira haya ambayo tulionayo na kwa mujibu wa utaratibu tulionao,
Hatusikilizi, hataki kutusikiliza, hatusikilizi sie. Hapa tuna tiketi moja tu.
naomba kutangaza kwamba sasa nasitisha shughuli za bunge hadi hapo baadaye tutakapotangaza.
Kutokana na sintofahamu hiyo, ITV ilizungumza na wabunge ambao wanaunga mkono kitendo kilichofanyika cha kuzuia kuwasilishwa kwa rasimu hiyo, ambapo walikilani vikali.
Mwenyekiti wa tume amesema asubuhi kabisa, ameeleza akafafanua kwamba tunaweza tukatengua kanuni na sio lazima tumshikilie rais kwamba awepo hapo. Jamani, hata wananchi watashangaa sana na watatushangaa sisi, na haswa hao wapinzani ambao wamefanya hilo jambo. Ingebidi pale tuendelee, awakilishe rasimu ya pili ya katiba. Akishamaliza basi rais anakuja siku ya Ijumaa, atakuja kulaunch bunge, na siku hizi tatu tuna semina.
Mantiki ya nani atangulie haibadilishi mandhari wala uhitaji wowote au maudhui yoyote ya katiba mpya. Atangulie rais, atangulie Jaji Warioba, sio tatizo. Hapa jambo kubwa ambalo Watanzania wanalisubiri kuona wanapata katiba yao, sio nani aanze kuingia ndani ya bunge hili maalum.
Kubwa hapa ni kuwa na maridhiano na kutengeneza katiba ambayo ni ya Watanzania wote. Kwa hiyo tunahitaji wote Watanzania na wajumbe wa Bunge la Katiba tuweze kukaa kwa pamoja, tujadiliane kwa pamoja pasipokuwa na jazba yoyote, ili mufikie mwafaka na kupata katiba iliyokuwa nzuri.
Aidha, kwa upande wa bunge ambao wanaunga mkono kilichotokea bungeni, wamesema mwenyekiti ameanza kwa kukiuka kanuni kana kwamba wakati zinapitishwa kuwepo na hivyo hawawezi kamwe kukubali kuburuzwa.
Samuel Sitta hakai kwenye kiti chake kama mwenyekiti wa bunge maalum, anakaa kwenye kiti chake na kufanya maamuzi kwa shinikizo la Chama cha Mapinduzi. Na akiendelea hivyo, tunaomba Watanzania watuelewe vizuri tu, na ni hoja kwa kielelezo. Alitamka ndani ya bunge, iko kwenye Hansard siku ya Jumamosi, kwamba mwenyekiti wa mabadiliko ya wa tume ya mabadiliko ya katiba atakuja siku ya Jumatatu na amepewa dakika 60. Alishavunja kanuni tayari.
Hata hivyo, licha ya kusitishwa kwa bunge hilo, wabunge waliendelea kukaa ndani ya ukumbi huo wakipiga soga, hatua ambayo ilipelekea kutolewa kwa tangazo lingine la kuwataka watawanyike.
Ambayo tunaendelea kuitafakari, tunaomba kwamba tutawanyike, na wakati wa mkutano wa bunge kuresume tutakupeni taarifa. Tutakutangazieni wakati ambapo tutakuja kuendelea na mkutano na kikao cha bunge.
Ni sehemu ya wajumbe wa bunge maalum la katiba ambao wapo nje ya ukumbi wa mkutano baada ya kusitishwa kwa uwasilishwaji wa rasimu ya katiba ambao ulitarajiwa kufanywa na mwenyekiti wa tume Mheshimiwa Jaji Warioba. Nikiripoti kutoka Dodoma, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.